Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na Surat Al Qalam. Inshallah leo tutajaribu tumalize hizi aya tatu zilizobakia, lakini tutasoma aya kuanzia ya 48 mpaka mwisho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fasbir lihukmi rabbik wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faj'alahu minas salihin. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. Tumesema aya 48, nasiha rabbania, nasaha ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake mpenzi. Allahumma salli wa sallim alayhi, sallu ala nabi. Fasbir li hukmi rabbik, basi ngojee hukumu ya Mola wako ya Muhammad, Mola wako mlezi. Halafu akamwambia wala takun kasahibi lhut, wala usiwe kama yule mmezwa na samaki, samaki mkubwa. Idh, wakati, idhnada, alipoita na kuomba dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Idh nada wa huwa makdhum, naye akiwa amezongwa katika shida, amefungwa katika tumbo la chewa. Na hapa inakuja aya laula, kauli laula muhimu sana hii. Laula an tadarakahu ni'matu min rabbih lanubidha bil'arai wa huwa madhmum. Lau kama isingelimfikia neema ya Mwenyezi Mungu, laula an tadarakahu ni'matun, ni'matun muannathi ilikuwa mafrudh tadarakathu, lakini ni'matun ni asli yake in'am, neema, na inakubali mudhakkar na muannath. Kwa hivyo imekuja tadarakahu, tadarakahu, tatadarakau ni'matun. Sio yeye aliyodiriki neema, lakini neema imemdiriki yeye, na neema anataka kuleta kama ni moja, ikawa neema moja hali, fama balu ni'am kathira, itakuwaje neema moja tu? Na yote kwa sababu nini? Kwa sababu ya laula ya pili, kwa sababu ya laula ya pili katika surati Safat, laula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kwa hivyo kuomba kwake kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa na kukiri kosa lake, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, hiyo ndio inatafsiriwa kwa nini la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hiyo dua yenyewe imetajwa katika Al-Anbiya. Halafu katika Safat Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia falaula annahu kana min almusabbihin, law asingelikuwa katika wanaomtakasa Allah, lalabitha fi batnihi, angelikaa katika tumbo la chewa yule au samaki mkubwa. Almuhimu alhut. Leo alhut lugha yetu tunasema nyangumi, whale, lakini alhut wengine wanasema chewa, wengine wanasema samaki mkubwa tu, na samaki mkubwa ndio bora hasa waseme, kwa sababu hatuna hakika samaki gani. Alhut samaki kabili. Tuache tafsiri ya alhut leo bimaana nyangumi, ikiwa nyangumi kwa samaki mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam, huwa a'lam. Sisi juu yetu sisi tujue kwamba mezwa na chewa, falaula annahu na samaki mkubwa, laula annahu kana min almusabbihin, almusabbihin miongoni mwa wenye kumsabih. Ndio kwa maana akasema jamani, subhanallah, ikamateni sana, isikutokeni katika ulimu wenu kabisa. Ulimu wako na unyevunyevu kila mara subhanallah, unamtakasa Mwenyezi Mungu. Kumbuka wewe ukisema subhanallah ndio njia ya kupona Yunus.
Ukishakumbuka hiyo basi utakuwa subhanallah, utajua utukufu wake. Hebu niambie, mtu yuko katika shida gani zaidi ya kuliko aliyopata Yunus katika tumbo la chewa samaki, anasema tumbo la samaki mkubwa, usiku wa kiza, na kiza cha bahari, na katika hali hii anaemezwa na samaki. Samaki humla kwa ajili ya kumtema au kwa ajili ya kumla? Hakuna dhiki kama hiyo. Dakika baada ya dakika inapita, nayo katika dhiki ile amebanika katika tumbo lile, amebanika makdhum, kadhum bimaana mahbus, amefungika. Yule anayefunga hasira zake anazuia asizitoe, walkadhimina alghaidh, unapata hiyo maana. Na makdhum tumeeleza jana, hayawanat mujtara, wale wanayaka wanyama wale wanaoweka chakula kama ngamia na wengineo, hawali chakula chote, wanakibakisha nusu, wanakitafuna nakibakisha, wanakisevu. Inapokuwa na njaa nakirejesha tena for redigestion. Kwa hivyo wanyama wanaomjtara hawa, ile nyama chakula alichokula inakuwa makdhum ndani ya kadhim. Kwa hivyo ni makdhum kwa amebanika, bila shaka unategemea tukumtema. Wewe chukua picha ya mtu aliyokaa kwa siku mbili, kwa siku tatu. Biblia inasema siku tatu, sio amekaa katika tumbo la chewa, sign of Jonah. Tuache mbali, lakini tutazame nini kwamba Mwenyezi Mungu hajataja muda, kwa hivyo tuache as it is. Muda aliokaa wewe sema kakaa masaa matatu manne tu na kabanika, pumzi zenyewe kwa tabu, kama tundu ya sindano pengine anavuta pumzi, wallahu alam. Shida hii gham kubwa, katika dhiki kubwa. Fanajaina fastajabna lahu wa najainahu min algham, tukamjibu tukamwitikia tukamwokoa katika shida alikuwa nayo, dhiki alikuwa nayo. Imetumika neno gham, na hapa makdhum. Makdhum bi maana amebanika sana. Hebu niambie, huyo anayetemwa atakuwa hali gani katika anayetemwa na chewa? Akameza chewa akamfanya nini? Faltaqamahu alhuta, faltaqamahu, amemmeza. Kitendo hichi cha kumeza nasibika na nani? Na chewa, nakusudia samaki mkubwa, chewa nyangumi, samaki mkubwa. Faltaqamahu alhut. Na altaqamahu bimaana nini? Asli ya neno luqma, luqmatun ni tonge ya chakula, sio? Iltaqama luqmatan, amechukua tonge ya chakula kala. Mkono mmoja umejaza mkono wako, ikiwa wali kwa chote mdomoni, luqmatun. Hata watu wanasema luqmatul aish, na nafanya kazi nahangaika kwa sababu ya luqma tuipata leo tonge ya chakula kwa watoto wangu, kwa mimi na watoto wangu, luqma. Faltaqamahu, jinsi ya ukubwa wa samaki, na yule na Yunus ibn Matta ni kama kwamba ni kitu tone tu, kitu kidogo tu, kama tonge tu katia mdomoni. Ina maana unaonyesha hii faltaqama, inaonyesha ukubwa wa samaki na udogo wa Yunus ibn Matta. Faltaqama alhut, amemmeza akamtia kama tonge, wa huwa mulim, naye akilaumiwa kwa sababu kaondoka bila amri ya Mwenyezi Mungu. Falaula annahu kana min as-sabiin lalabitha fi batnihi, angelikaa katika tumbo lake ile mji. Alafu nini? Alafu akasema ila yaumi yubathun fanabadhnahu, basi tulimtupa tukamcheua tukamtema. Fanabadhnahu, amri yarja ila Allah, kwa sababu jambo la rehma hii neema min Allah, kwamba moja kwamba yeye ni Allah aliyemtoa, lakini imenasibishwa kumeza kwa samaki mwenyewe. Faltaqamahu alhut. Na hapa imesema fanabadhnahu, tumetoa amri sisi wa samaki mkubwa mteme, mteme bilarai, ufukweni patupu, hamna chochote, hamna miti, hamna chochote. Fanabadhnahu, na hii neema moja katika neema, laula nini antadarakahu ni'matun, mteme wa huwa mustaqim, mgonjwa, ikiwa ugonjwa wake wa pumzi zimekuwa zimempaa tabu, ikiwa magonjwa yake ngozi yote imeshabadilika, inakuwa inataka refresh, haipati hewa, imebanika katika tumbo la samaki. Kwa hivyo alafu Mwenyezi Mungu anasema nini? Waanbatna alayhi shajaratan, palikuwa patupu ara, akamwoteshea shajaran katika miongoni mwa pumpkins hizo, wasema yaqtin, Amung'unye aina ndio hivyo, ikawa labda pengine hiyo ya kurejesha siha ya ngozi yake, wallahu alam, na mwili wake kidogo kidogo na kwa bora kwa, lakini huwa kana wa huwa saqim, akiwa mgonjwa. Halafu hapa aya inayofuatia, wa arsalnahu, tukampeleka kama nini mtume, tukamtuma ila miati alfin au yazidun, tukampeleka kwa watu karibu 100,000 au wanazidi. Mwenyezi Mungu hajui hesabu, la lugha mubalagha katika lugha. Ila miati alf au yazidun, yani sio exactly 100,000 au yazidun, bi maana nini? 100,000 na watu 10 zaidi ya watu 20, Allahu a'lam. Anajua Mwenyezi Mungu, lakini au yazidun kwa lugha sisi ya binadamu kwa makisio tu. Nataka Mwenyezi Mungu akwambie exactly, akakwambia kule walabithu fi kahfi 300 sinina wazdadu 9. Fanyeni hesabu, amekaa katika pango, amelazwa, wala hajafishwa, wamelazwa ashabul kahfi miaka 300 wazdadu 9. Fanya hesabu zako. Kwa nini 300 na huko imetajwa miaka 309? Utaona kwamba miaka ya mwezi na miaka ya jua inakwenda sambamba, 300 kwa 309. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, sio? Lakini wewe anakupa lugha yako wewe ya kibinadamu unaifahamu, ila miati alfin au yaziduni. Kwa hivyo hii ndio inakuja haya aya huku tena ni fajtabahu rabbuhu, fajtabahu amemchagua, akamnini, akamtuma tena. Fajtabahu almujtaba aliyeteuliwa na kuchaguliwa. Kwa hivyo amepewa fursa tena Mwenyezi Mungu amemteua, faja'alahu, akamfanya min as-salihin, miongoni mwa watu wema. Faja'alahu min as-salihin, ndio hii fajtabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin, amemchagua Mwenyezi Mungu, amemteua tena, akarenew contract naye ya utume, akaambia haya, nenda tena sasa, tumekurejesha tena katika cheo chako, au sio? Ndio lugha ya kisasa, au sio? Ndio sign contract, sign nini, Sasa hivi kama tunakuchukua tena, haya fajtabahu, ndio hapa ikaja wanbatna alayhi shajara min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, tukampeleka kwa watu kaumu yake ambayo inafika watu 100,000. Na basi Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba wewe ulipoondoka, si watu walikuwa hawataki kuamini kabisa, ukakasirika, ukaona adhabu ya Mwenyezi Mungu isinipate na mimi niko hapa karibu nao. Ulipoondoka sasa hivi tena anakuonyesha Mwenyezi Mungu huwa al-mughayyir ahwal, mwenye kubadilisha hali mwenyewe, min al-hali ila al-hal, min halin ila hali. Akania sema nini? Faamanu, wakaamini wote, wamatta'nahum, na tukawastarehesha taban ila hin. Binadamu yote lazima mwisho anakufa. Umma ule wa Yunus wakastareheshwa na Mwenyezi Mungu mpaka uliofika muda wao. Kwa hivyo hii masala ya nini kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia huyu Yunus ibn Matta, ambaye unasemekana Yunus ibn Matta alikuwa anaishi katika qarya, kijiji cha Nainawa, na hii Nainawa maarufu mpaka sasa iko Al-Mawsil, Iraq. Na huyu Yunus ibn Matta, Matta aqwal waliosema mama Matta, na kwa kauli nyingine akasema la, ni babake Matta, lakini maarufu Yunus ibn Matta, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kamtaja kwa jina hilo. Ibn Jauzi kasema abuhu Matta babake, lakini Ibn al-Asir amesema la mamake. Na wawili walionasibishwa na mama moja, Yunus ibn Matta na Isa ibn Maryam, kwamba nini ibni ubini wao nini ubini wa mama, Ibn Maryam na Ibn Matta. Hadha aqwal. Naam. Kwa hivyo na kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, alipokwenda Taif akapigwa mawe na kuzomewa na uovu uliotendeka mpaka akaondoka na yeye anasikitika, damu inamtoka miguuni, akajiweka pahala sehemu katika hadika, bustani ya vijana wawili Rabia na Sheiba, ikawa nasikitika kwa yale yaliyomfikia.
Kijana mmoja katika mtumishi wa bustani ile ya hawa vijana wawili hawa, alipoona hali ile akamwonea huruma, akenda akamletea kidogo tende yale. Huyu kijana anaitwa Adas, kisa maarufu ya Adas. Alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea, kama wale ndugu wawili walimwonea huruma, wakamletea nini chakula ale. Alipompelekea yule Adas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bismillahir rahmanir rahim. Kastajabu, hii kauli si wasikia watu hao wakisema, kwani wewe si watu hapa? Kabila hawa vijana Utba na Shaiba ibn Rabia wanamtazama yule mtoto namna gani aliposikia kauli ile, na huku anamuuliza maswala, akaambia wewe kwani unatoka wapi? Si watu hapa? Akaambia la, mimi Nasrani katika taifa la Nasara, na mimi kutoka Nainawa, min Nainawa min akhihi Yunus ibn Matta. Stajabu, kutoka ndugu yangu Yunus ibn Matta. Akaambia huwa nabii na mimi pia nabii, yeye ni mtume. Mtume akasema wallahi watu wa mji huu Madina hakuna mmoja anayejua habari hiyo, wallahi hakuna ila wewe tu unasema haya. Akambusu kichwa na mikono na nauka analia. Wale wakasema huyu kijana wetu Adas shapata wazimu sasa, huyu mtu tutapiga mawe sisi, na yeye anakaa na mbusu. Akaambia wallahi hamjui mtu huyu, neema ya mtu huyu. So kisa cha Adas maarufu sana katika alipokuwa anakwenda kulingania watu Taif. Taib, Nainawa ni mji wa Mosul, Iraq wanasema, wengine wanasibisha kwamba kutoka Palestina. Almuhimu, unajua muda mrefu, miaka karne 8, 8 qurun kabla Isa, kabla miladi yani, katika BC, before Christ. Kwa hivyo ni historia ya zamani, lakini baada ya Nabii Ibrahim na kabla Isa alayhi salam kwa qurun, karne. Huyu Yunus ibn Matta kosa alilofanya kwamba ameondoka bila ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Na inapokuja kauli kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapashwa na Mola wake, fasbir lihukmi rabbika wala takun ka sahibil hut. Sahibul hut kafanya nini? Sahibul hut, sahibul hut ametoka bila amri ya Mwenyezi Mungu. Ya Muhammad, usije ukatoka min baini qaumik kabla hujapewa amri ya Mtume, ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio katokezea hijra, kila kitaka kuondoka anashindwa mpaka kuja amri. Sasa hajiri, wache watu watangulie kwenda Madina, na wewe subiri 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 mpaka ikaja amri, akaondoka akahajiri pamoja na Abubakar Siddiq. Wala takun ka sahibi hut. Ukitaka kutazama kwamba haya maneno anaambiwa katika mwanzo wa kushushwa kwa wahi, miezi ya mwanzo. Baada ya nasaha hii ya Mwenyezi Mungu, wala takun ka sahibi hut, inakuja kuapply haya sasa hivi amri imekuja baada ya miaka 13 anahajiri Mtume. Tazama, wala takun ka sahibi hut ina maana kubwa sana. Unaposema kauli kama hii kwamba usiwe kama huyu ukastajili ukafanya mambo haraka haraka, usifanye ukaa na kaumu yako ulinganie mpaka utoke kwa idhini la. Subhanallah. Kwa hivyo wala takun ka sahibi hut, wachukulie bistidrajihim, wachukulie wapururie na wanasihi na usubiri. Alaika bisabr, yule hajana na sabra kaondoka, alaika bisabr. Kwa hivyo wala takun ka sahibi hut, ndani yake amefichika mambo mengi sana, Na hapa kauli hii laula an tadarakahu ni'matu min rabbi lanubidha bil'arai wa huwa madhmum, hii laula ni kinyume yaliyotajwa hapa. Lau isingelikuwa, bimaana kwamba angelikutupa lanubidha bil'arai wa huwa, na hali yeye kwa madhmum athimun, mwenye dhambi. Taib, yeye alikuwa mwenye dhambi? La, wallahi, alikuwa mwenye kurehemewa na kupata neema na kusamehewa na kupata tauba na kupandishiwa yaqtin, mti Mwenyezi Mungu kawa yuko radhi naye, kwa kampa neema zote, kamsamehe, kakubali tauba yake, akatoa amri, fanabadhnahu sisi. Lakini yule kafanya nini? Faltaqama, ukafanya kwa mwenyewe samaki kumla. Na hapa imekuja lanubidha, ametemwa.
Katika yetu hii lanubidha bil arai, ametemwa ufukweni. Angelitemwa laula, ingelikuwa sio hivyo kwamba minal musabbihin, na dua yake aliomba, lanubidha, angelitemwa bil arai, katika ufuko usiokuwa na miti usiokuwa chochote pale, wa huwa madhmum, naye akiwa ni dhambi, mwenye dhambi, mwenye makosa. Lakini laula hii inasema kwamba hajawa mwenye makosa, na ila nubidha ingelitumika sio mabni majhul, aliyetemwa angesema akamtema, fanabadhahu, angelimtema yeye samaki, wa huwa madhmum, na hali akiwa mwenye makosa. Angelikuwa mmoja wawili, samaki ya Yunus. Kwa hivyo imekuja kwa sigha mabni majhul la nubidha, nani itakuwa hakuna ila nani? Yunus ibn Matta. Wallahi kulli kilma tadulu ala anna hadha kalam Allah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Halafu tutizame nini alaka maneno kama haya yanapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nasaha, usiwe kama huyu, usiwe hivi, fasbir lihukmi rabbika. Hii ndio alaka ya Mwenyezi Mungu na kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaka bainahuma, alaka sabr walintidhar bihukmi rabbika. Hii ndio alaka, mawasiliano baina yeye na Mola wake. Fa innaka biayunina, uko katika macho yetu tunakutazama. Alaka baina yeye na Mola wake. Wallahu yasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu anakulinda na watu. Alaka baina yake na Mola wake, alaka dharni wa man khalaqtu wahida wa dharni wal mukadhibina ulil ni'ma, niachie mimi peke yangu nitadili nao. Alaka baina yake wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Hii ndio alaka baina Allah wa baina habibihi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, atakupa mpaka uridhike. Alaka baina yake na Mola wake, ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa, hajakupuuza, hajakasirika na wewe, hajafanya lolote dhidi ya bali bado yuko pale pale, Mola wako ameridhika na wewe ya Muhammad. Kwa hivyo alaka baina yake, wa ila rabbika farghab, unataka una hamu na Mola wako kwa ibada na kumsujudia na kunini. Hii ndio alaka baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake. Alaka baina yake, waman yuti rasula faqad ataa Allah, waman yuti rasula faqad ataa Allah, anamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam basi amemtii Allah. Hii ndio alaka baina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallam ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa nasaha hii amezidi imani inazidi na subra inazidi, na anayeona mambo anayatazama anamwachia Mwenyezi Mungu, ila apewe amri. Ya Rasulullah, tumechoka, wanatutesa, wanatuadhibisha, tupe amri tupigane nao tujue moja hapo. Masahaba wanamjia wanyonge, akamwambia lam udhan bilqital, sijapewa idhini bado, sijapewa idhini. Miaka 13 imepita mpaka wamekuja idhini ya kuhajiri. Hijra ya mwanzo wamekwenda Habasha baada ya miaka 5 tokea kwanza kushuka wahi na wasita. Hijra ya pili kwenda zao Madina baada ya miaka 13, wamekaa mwaka mzima Madina. Mwaka wa pili unaingia sasa hivi amri imeshashuka, udhina alladhina yuqataluna biannahum dhulimu, katika Surat al-Hajj. Wamepewa idhini sasa hivi hao wanaopigwa vita na wapigane na wao kwa sababu wamedhulumiwa sana. Hii amri ilipokuja ndio sasa mikakati ya kugeuza tafkiri ya masahaba kwamba sasa hivi tuanze kujitetea. Jambo la mwanzo Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia tuwaoneshe na sisi tuna nguvu. Mali yao inakuja katika msafara kutoka Sham, tukauzuie msafara ule tuchukue mali yao. Ndio ndio sababu ya vita vya Badr ila akhiri. Kwa hivyo hii ndio alaka baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake. Kwa hivyo aliposema laula an tadaraka ni'matu min rabbi, law isingelimfikia neema ya Mola wake kutoka kwa Mola wake mlezi, lanabidha bil arai wa huwa madhmum, bila shaka angelitupwa ufukweni, naye ni mwenye kulaumiwa, mwenye makosa, mwenye mdhambi.
Fajtabahu rabbuhu, fajtabahu, akamteua Mola wake mlezi, warsalahu ila 100,000 au yazidun, kule aya akampeleka kama ni mtume kwa watu hiyo idadi. Fajtabahu rabbuhu faj'alahu mina as-salihin, akamjalia miongoni mwa watu wema. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu lamajnun. Wa in yakadu alladhina kafaru, wale waliokufuru, yakadu wanakurubia kunini? La yuzlikuna, kukutelezesha, bi kwa kutumia, bi absarihim, kwa macho yao, kwa kutumia macho yao. Wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, kinachowakera nini? Lamma sami'u dhikra, wakisikia dhikra, wakisikia Qur'ani inasoma, wakisikia wanakuwa na chuki, wanakuwa na hasad, wanaona wivu, wana kila yani inapanda hasira, wanakuwa hata macho yao namna wanavyowatumbua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadharatum alladhina kafaru, macho yao makali kabisa juu yao, hada. Wanasema hata walikuwa na kabila wanasifika, wakitizama kitu tu basi ngamia mwenyewe anaanguka na kufa, akitizama mtu anampiga jicho. Hata wengine wakasema hii aya dalili ya kwamba nini? Aya hii dalili ya kuonyesha kwamba al-ain haq, al-ain haq, kwamba dalili kwamba nini? Kwamba jicho ni haki. Kwa hivyo na kama ilivyokuja katika hadithi, al-ain haq walau kana shay'un yasbiqu al-qadar lakanat al-ain, ingekuwa kuna jambo lote linaweza likapindukia ikaenda kinyume na qadar, ikaitangulia qadar aliyokadiria Mwenyezi Mungu, al-qadha wal qadar, basi ingelikuwa jicho. Anasema nini? Walau kana shay'un yasbiqu al-qadar lakanat al-ain. Hii katika Imam Muslim hadithi Mtume sasa asema hivyo na sema alafu tena al-ain haq, akasema katika hadithi nyingine kwamba innal ain, jicho likipiga kwenye kitu basi mpaka humjalia mtu akafa, hujalia mtu akafa na ngamia. Innal aina la tadkhulu ar-rajul al-qabr wal-jamal al-qidr, jicho au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, linampeleka mtu katika kaburi na ngamia katika sufuria. Yani jicho akipiga tu ngamia mwenye adondoka na kufa. Na kuna kabila fulani walikuwa wakisifika kwenye jambo hili, wakitamani ngamia yule haja mantegezeni sufuria tayari huko, apigwa jicho mpaka na riwayat visa vimekuja kuelezea kwa makabila maalum, hata wakamtumilia watu riwayat kwamba bwana, hebu njoo nipigeni jicho huyu, atuondokee huyu Muhammad, atukera. Amepita hayo, amezungumza katika tafsiri. Ndio hapo unapata maana wenye yakadu wanatamani ladhi kafaru yuzliqunaka, wakutelezeshe biabsarihim, kwa macho yao wakupiga jicho. Ndio sasa alhasad wal-ain hapa ni haki kutokana na hii aya hii. Wayastadiluna bihadhihi alaya, wanachukua kama dalili hii aya. Kwa hivyo lama sami'u dhikra, hatakusikia, wayaquluna innahu la majnun. Maneno mazuri haya mnasikia yanaingia akilini, alafu mnasema innahu la majnun, mnalazimu wama huwa illa dhikrun bas lilalamin, kwa ulimwengu wote. Wasema majnun na hadithi chochote ila dhikri. Ikanasibishwa imana aya hizi mbili, wanasema kwamba yeye majnun, wama huwa wala yeye Muhammad. Ikiwa huwa biqasdi alquran, basi Quran dhikri alamin. Ikiwa huwa biqasdi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaja yeye kwa ajili ya kukumbusha, tukuwakumbusha watu. Riwayati hivi tafsiri wamesema wama huwa illa dhikru alamin ya Muhammad, huwa Muhammad si chochote ila wanakumbusha na wanamuita majnun na wanataka kumfanya husda na kumpiga jicho na nini. Hayote haya mtazamo wao juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtazamo wa hiqd, mtazamo wa chuki, mtazamo wa nini, hasira, alhasad walain walghaidh. Hayote maana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa hivi mbele yao. Inna al-aina la tudkhilu ar-rajula al-qabr wal-jamal al-qadr, walikuwa wanatamani iwe hivyo, aondoke duniani, apotelea mbali, atuondoshee na ibada hii ya dini mpya hii. Dini hii itatubana kila kitu, watumwa wetu wa sasa na sisi, mali zetu tugawe, ala itakuwaje? Hivyo ndivyo mtazamo wao, pumbao zao, matamanio yao yanafanya asimame dhidi ya haki, na hali unajua kwamba hii ni haki na unajua kwamba hii ni msema kweli, lakini ndio daima anapokuja hajaja na mtu na jambo kama hili, ila huudhiwa na kuteswa na kuhusudiwa na yote haya yanamfika na mpaka mwisho kuondoshwa katika mji. Hivi ndivyo huwa mjumbe yote wa Mwenyezi Mungu akija. Min hadha naktafi wallahu alam. Kwa hivyo hapa ndio mwisho wa ayati zetu hizi. Wama huwa illa dhikru lilalamin, hayakuwa chochote ila ni ukumbusho kwa walimwengu, ila yaum alqiyama, ila yaritha Allahu al-ardha wama fiha waman fiha, mpaka siku ya Kiyama itabakia ni dhikr, ni onyo na kuelekeza watu katika njia ya haki. Hadha wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Nani?